Sisi hapa ni wananchi wako, tulinunua mahindi toka mwezi wa 12 Zambia, na vielelezo vyote tunavyo, na kule tumepakia mahindi wakatukalisha sana. Basi baadaye tukaondoka na magari tukaja, wamekuja kutuzuia hapo kwamba haya mahindi hamna kupita, yani sababu hamna, ni mwezi mzima.
Sisi kama transporter tunaomba, tuko chini ya miguu yenu, sawa? Kama kutoka kuna faini tumebeba mahindi kwa makosa, basi mtuhukumu, lakini tutoe magari, mtuambie mahindi tukashushe wapi, sawa? Tutoe magari ya watu, kwa sababu kuna yale magari ya watu yana makontena, na kontena kwa siku moja, maana kama itapita ndani ya mwezi $50 kwa siku hii moja. Tunaomba walichotuambia wale wa Zambia, sisi tumekamata gari na mahindi, kwa hiyo swala mpaka liishe. Sasa kila siku tunakwenda, kila siku tunakwenda, swala ni bado liko vile vile.
Wakaja wakagundua hizo gari 10 ambazo zina document, wanazosema document halali, zote gari zina document halali. Hizo 10 kwa nini zimekuwa na document halali? Walipakia kutoka Mazabuka bila kubadilisha gari pale Lusaka, wakaja nazo moja kwa moja huku Nakonde. Zilipofika Nakonde, kwa hiyo zile risiti zao zinaonyesha plate number ya gari ile ile iliyopakilia wapi? Mazabuka mpaka huku. Sisi wengine 18. Sawa, wameenda kujithibitishia kwamba kule Mazabuka kwamba kweli tulipakia, ila tulipakia gari za Kizambia. Gari za Kizambia zilipofika Lusaka zikagoma kuja huku.
Kawilisha.
Tukapatia magari mengine, tukashusha chini.
Ndo kwa
Tulipokuja kugundua kwamba yale magari plate number nyingine, tukaja kuwapa document halali, tukawapa mameneja wa kule tulikopakia Mazabuka. Bahati nzuri tulikuwa na namba za kule Mazabuka. Wakapiga wakajilizisha watu wa FRA kwamba hawa mahindi yao ni halali.
huyu ni balozi wa kwetu wa Tanzania Zambia, na ndio nilikuwa nawasiliana naye muda wote. Amenipigia simu anasema barua kama nilivyowaambia ya mheshimiwa waziri wetu wa kilimo alipokea na akaipeleka kwenye serikali ya Zambia. Serikali ya Zambia wakasema hawezi kumjibu mpaka wakae kikao. Kikao kimekaa jana jioni kwenye serikali ya Zambia, na leo hii ndo anasema kamtuma mtu ili kusudi kwenda kujua maamuzi ya serikali ya Zambia kwenye swala hilo, wameamua nini. Sawa, mpaka hapo tupo wote. Lakini amenipa information zingine za ziada. Akasema magari 10 yana proper documentation kutoka FNRA nani Zambia. Akasema haya mengine 11 ndo ya kwako na we Limo, maanake umesema mnatoroka toroka. Ameshauri balozi, rudini Zambia mkamuone, mkafanye nani hawa NFRA wawapeni documentation, kwa sababu anasema hayo magari yanaweza kuwa confiscated, yanaweza kukamatwa yakazuiliwa yakanyang'anywa. Nyinyi nendeni mkamuone balozi, atasaidia. Ameshauri mwende mpate hizo proper documentation ili kusudi magari wakitoa clearance magari yote yaje. So hiyo ndio stage.